Hello ladies and gentlemen, Manoti here with another piano tutorial. Today I want us to learn a Swahili song, Haufananishwi na Kitu Kingine. This is a song that was requested by one of my followers. So ni wimbo ambao naenda kufanya katika ufunguo wa F sharp. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. So wimbo unaanza tukiwa katika ufunguo wa F sharp. So wewe ni Mungu. So naanza kwa 6 on my left, nacheza 6 7 1. Sawa, on my left. On my right nacheza 4 add 2. Wewe, sawa, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Sawa. Naweza cheza pia hivyo just to make the melody at the top. So hii para kucheza hii 4 nicheze hapa, and then hii the C sharp that I'm adding ni add hapa juu, so ikue sawa. So ni 4 na hadi 5 then 1. So wewe ni Mungu, inarudia tena mpasua bahari, alafu 3, my 3 naishika hivi on my left. Hii ni B flat, hii ni C sharp. On my right, hii ni G sharp, C sharp, F sharp. Naenda kwa 4. Haufananishi. On my fourth ninashika B na C sharp. On my right nashika tu 4 ya kawaida. 4 na nashika hivi. Hii ni B, hii ni E flat na C sharp, F sharp, sorry. Then I add the C sharp. So then haufananishi, I play on my right. On my right I'm playing B, D, F sharp, G sharp. On my left I'm playing 2. So haufanani. Then on my right nacheza 1, 1 na add 2. On my left nacheza 5. Haufananishwi. I can go to 6 alafu 2 na kitu kingine. So haufananishwi na kitu kingine. Sawa. Then chorus. Unafanya, so hiyo ni 6. Unafanya mambo 5 4. So inateremka from 6 5 4. So unafanya yo, so hii 6 unaweza tafuta inversion yenye ina maintain melody at the top. Unafanya sawa. So ni unafanya mambo ambayo 5 4 mwanadamu hawezi, 3 ile nimewaonyesha, then unarudia tena 6 unatoa faraja.
Ambayo mwanadamu hawezi kutoa. And then four, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Na huo ndio wimbo wote. Asanteni sana kwa kutazama. Karibuni tena kwa video zinazofuata.